Athari za kupunguzwa kwa fedha za kaunti zimeanza kuonekana huku sasa magavana wakilalamika kuwa baadhi ya huduma muhimu zimelemazwa kutokana na kupunguzwa kwa fedha hizo. Naibu gavana wa kaunti ya Kajiado Martine Moshisho anasema licha ya serikali za ugatuzi kuwa na majukumu mengi ya kuwasaidia wananchi, kupunguzwa na kucheleweshwa kwa pesa kunazidi kuwa pigo kwa kaunti hizo. Robert Masai anatuarifu kutoka kaunti ya Kajiado.
Mwezi Julai mwaka huu, Rais William Ruto alilazimika kufanya lisilo budi kuhusu bajeti baada ya shinikizo za Wakenya kumlazimisha atupilie mbali mswada wa kifedha wa mwaka 2024 2025. Mojawapo ya hatua hizo ni kupunguza mgao unaoelekezwa kwa serikali za ugatuzi kutoka shilingi bilioni 400.1 hadi shilingi bilioni 380. Na sasa miezi kadhaa baadaye bado magavana wanalalamikia fedha hizo. Katika kaunti ya Kajiado, naibu gavana Martin Moshisho anasema upungufu huo umehujumu pakubwa utoaji wa huduma kwa serikali za ugatuzi.
Hiyo ni pigo kubwa kwa utoaji wa huduma katika serikali za ugatuzi, kwa sababu huo upungufu ni kubwa sana katika kutoa huduma katika serikali za kaunti. Kwa hivyo tunaomba seneti na parliament waifikirie tena, kwa sababu mgao huo haistahili kukatwa hata peni moja, kwa sababu ya na jinsi bado tunahangaika kule kuhakikisha kwamba tumefadhili miradi kama hizi.
Na licha ya kunyolewa kwa mgao huo kwa shilingi bilioni 20, Moshisho anasema bado usambazaji wa fedha unachelewa mno, hatua pia ambayo imeathiri pakubwa utoaji wa huduma muhimu kama vile afya kwenye serikali za ugatuzi.
Hiyo delay inaumiza utoaji huduma katika serikali za ugatuzi. Naomba serikali kuu, Treasury, ijaribu sana kuhakikisha kwamba pesa zimeachiliwa kwa wakati unaofaa, ili tuhakikisha kwamba madawa ziko hospitali zetu, maji imefikia wananchi kwa wakati unaofaa.
Alikuwa akizungumza baada ya kuhudhuria hafla ya ufunguzi wa kituo cha afya cha Enkaroni Purko, Kajiado ya Kati, Wizara ya Afya ikisema ni mojawapo ya juhudi za kuleta huduma za afya karibu na wananchi.
Kwa hivyo ya muhimu ni kuhakikisha zile services ambazo zinapatikana town hata katika vijijini zinapatikana. Ningependa kuhimiza watu wote katika kaunti yetu ya Kajiado ya kwamba wakuwe na imani na hospitali zetu. Umeona juzi tumefanya ama tunaendelea na kufanya recruitment ili tuhakikishe vile tunavyofanya ujenzi na kuleta vifaa, pia hivyo hivyo tutaongeza madaktari na madawa pia.
Hii area yetu ya Ngaroni tunakuwa na shida ya hospitali. Watu wakigonjekaga tunaenda mpaka Bisil, tunaenda Kajiado, lakini leo tunashukuru juu tumesaidika.
Kufunguliwa kwa kituo hicho cha afya kumewapunguzia wakazi mwendo mrefu wa kutafuta huduma za matibabu. Robert Masai, runinga ya Citizen, Purko, Kajiado ya Kati.